Amir Maftah, unauzungumziaje uongozi wa ligi sasa hivi? Tunaona ligi hapa ilipofika, hata aliyekuwa nafasi ya mwisho pia bado ana nafasi ya kuendelea kubaki ligi kuu. Kwanza tukija katika ubora wa ligi pia na wenyewe unauzungumziaje?
Ubora wa ligi ni mzuri kwa sababu kama nilivyosema mwanzoni kwamba vilabu vimewekeza kutoa Simba, Yanga na Azam, pia vilabu vidogo vidogo vimewekeza. Unaangalia timu kama IHF sasa hivi wana wachezaji ambao ni professional players, quality players. Ukiangalia timu ndogo ndogo Singida wana wachezaji quality players, best players kutoka mataifa mbalimbali. Hii imeleta changamoto na hamasa kubwa sana kwenye vilabu. Ndio maana sasa hivi unaona kabisa kwamba kila timu iko katika kiwango bora. Kila timu ina wachezaji ambao wako bora. Ndio maana unaona ligi yetu kadiri inavyozidi kwenda itazidi kuwa bora zaidi, na cha zaidi serikali iwekeze, pia makampuni yawekeze zaidi kwenye ligi yetu, kwa sababu unapowekeza kwenye ligi yetu pesa inapokuwa nyingi, nadhani vilabu vitakuwa vinaonyesha ushindani mkubwa sana, tofauti na sasa hivi tunavyoona. Japo tunaona ligi yetu inakwenda taratibu taratibu, lakini watakapowekeza pesa nyingi tutafika mbali zaidi na tutapata wachezaji wazuri zaidi kwenye timu ya taifa.
Hapa Mwanza pia michezo inaendelea, pengine kupitia Supa TV unaweza kuna vipaji ambavyo pia unavikuza, hata watu wanatoka mikoani wanakuja hapa kuimarisha timu yenu.
Mwanza kuna changamoto kidogo sehemu ya Mwanza kwa sababu ya organization iliyopo Mwanza. Ndio maana mpaka sasa hivi Mwanza unaona hakuna timu yoyote kutokana na mpangilio mzima ambao uko hapa. Mara nyingi wanachukua vijana kutoka sehemu tofauti tofauti, lakini hiyo ambao ndio kikwazo kikubwa sana Mwanza. Mwanza mara nyingi wachezaji wanatokea Mwanza. Mwanza ina wachezaji, Mwanza ni kitovu cha soka. Ukiangalia wachezaji ambao sisi mimi nimecheza nao national team ni almost karibuni 7 players ambao tulikuwa timu ya taifa tunatoka Mwanza. So changamoto inayokuja, wanatoka wachezaji kutoka sehemu mbalimbali. Sio mbaya, lakini natakiwa tuzalishe kwanza vijana ambao tulikuwa nao, tuwapandishe waweze kucheza katika mkoa wetu, kwa sababu unapomtoa kijana katika mkoa wake, nadhani anakuwa ana spirit fulani ambayo tofauti na mtu ambaye unakuwa unamleta. Pia changamoto iliyoko Mwanza, changamoto ya kipesa. Bado timu vilabu havina pesa, hamna uwekezaji mzuri katika swala zima la mpira. So mpira bila pesa hatuwezi kufika. Unaona leo tunazungumzia Dar Young African, kuna watu wamewekeza pesa. Tunazungumzia Simba Sports Club, kuna watu wamewekeza pesa. Tunazungumzia Azam, watu wamewekeza pesa. Unaona vilabu vinacheza vizuri, kuna wachezaji quality players. So pia tutafute wadhamini ambao watawekeza pesa katika vilabu vyetu vidogo vya Mwanza hapa. Nadhani tutafika mbali. Hakuna ambacho kinashindikana. Kuna wachezaji wazuri sana ambao tupo nao, vijana wadogo, wana nguvu na wana uwezo wa kucheza, wana hari, wana morali ya kucheza. So kila kitu kinakwenda katika mpangilio wake mzuri.
Lakini sasa hivi Amir Maftah anasema bwana kwamba bado unaupiga mwingi. Nafasi ikipatikana tena unapiga.
Wanasema kisu cha buchani huwa hakiishi makali.
Ndio.
Kisu cha buchani huwa kina makali yake vile vile, hata unakuta kimebakia kidogo, lakini nani tu kitakukata. Mpira ni mimi uko damuni. Mpira ndo kitu ambacho kimenifanya kila mtu anifahamu. Hii ni professional yangu, haya ndo maisha yangu. So ukiniangalia mwili wangu bado niko na uwezo wa kucheza. Lakini sasa hivi najaribu kuwasogeza vijana ili na wenyewe wafikie katika kiwango ambacho natamani wafike.
Nazungumza na Amir Maftah, bado umri unaruhusu, lakini pengine labda kalba ya mpira ambao ulikuwa mnacheza kipindi kile haukuwa kama hivi sasa. Umezungumza kwamba hapa mlikuwa mnaenda kucheza TSM, pengine hamuonekani, kulikuwa ligi haionyeshwi, pengine viwango vyenu vilikuwa havionekani sana, tofauti na kusikika kwenye redio ambazo zilikuwa ndo zinatangaza mpira. Hivi sasa Amir Maftah, ikatokea Simba, Yanga, Azam, Singida, bana Amiri njoo, watu wataenjoy.
Vizuri sana. Kwa sababu watu wa Mwanza wanajua na wananiona nikicheza mara nyingi. Changamoto iliyokuwepo, unajua mpira wetu sisi zamani tulikuwa hatushikani mikono. Yaani kwamba unacheza mtu anakuona kipaji chako pale pale anakusajili. Lakini sasa hivi tofauti kidogo. Ukitaka kwenda labda mfano, labda nataka kwenda EF, mpaka kwanza nimtafute mwalimu wanasema 20%, mwalimu bwana nianze kukuomba nifanyaje? Yani mwalimu tena nakwambia bwana mimi bila wewe, bila kunipa pesa sichezi. So hivi ndio vitu ambavyo vinanikatisha sana tamaa. Wakati mwingine naona ngoja niache vijana waweze kwenda. Si mpira wetu ulikuwa hauna hilo. Kwa una uwezo unacheza, una uwezo unasajiliwa bila kuwa na percent yoyote. Lakini sasa hivi vijana wengi bila kuwa na percent au bila kuwa na mtu ambaye anakushika au yuko nyuma yako, inakuwa ni ngumu sana. Ndio maana mpira wetu unakwenda alafu unapanda unashuka, unapanda unashuka, ni hatuko consistency ile ya kwenye kiwango cha kudumu cha juu zaidi.
Kipi ambacho ungependa kushauri Amir Maftah kwa uongozi ambao unaongoza mpira wa Tanzania?
Kwanza tuwape nafasi watu ambao wanajua mpira. Tuwape nafasi watu ambao professionalism yao kuanzia uongozi, wachezaji, makocha.
Kuanzia level gani?
Sasa hivi Tanzania unaona imeanza kubadilika kidogo, kwa sababu zamani tulikuwa hatuwezi kumuona kocha mchezaji. Lakini sasa hivi ukiangalia vilabu 80% makocha wachezaji wanasoma, wanakwenda kuongoza timu. Kwa sababu mpira huwa una njia moja. Mpira huwa hauna njia nyingi kama ambavyo watu wanavyofikiria. Mtu ambaye ameucheza ni tofauti na mtu ambaye hajacheza. Katika kufundisha, katika kuelezea, katika kila kitu ni watu wawili tofauti. Sasa tuwape nafasi watu ambao wamesomea mpira. Sisi sasa hivi tunasoma mpira, tunausomea mpira, tumeucheza na tunausomea. Vile vitu ambavyo nilikuwa sijui katika administration sasa hivi navifahamu kwenye uongozi, kumbe uongozi unatakiwa hivi. So nikiunganisha vitu viwili kwamba nimecheza na pia nimeusomea, nadhani kila kitu kinakuwa katika njia sahihi. Lakini unakuta tunasoma, mwisho wa siku tunabaki nyumbani tu, no, inakatisha tamaa sana. So tuwape watu wenye kazi zao, tuwape watu wenye shughuli zao. Wanasema shughuli mpe mwenyewe mwenye shughuli yake. Yeah.
Ungetamani kuona unapomaliza masomo yako unakabidhiwa timu?
Natamani sana ili nionyeshe kile ambacho nilichokisoma na ile experience ambayo nilikuwa nayo wakati nacheza. Natamani sana siku moja nije kuongoza mpaka timu ya taifa, natamani.
Ndio.
Ndio.
Kwa watu uongozi kidogo jaribu kuliangalia hili swala kwa watu ambao wanasomea mpira ndio wawe viongozi wa mpira, au kuna ile kauli wanasema kwamba utokane mpira isiingie ule uswahili uswahili, ndio maana tunaona mpira unakuwa kuna nyakati vitu vinahukumiwa ambavyo sivyo vya kimpira.
Mpira ndio maana kama nilivyosema mwanzoni, mpira huo una njia yake. Yani njia ya mpira huwa ni moja. Huwa haina shortcut wala haina mawimbi mawimbi, imenyooka. So mtu ambaye amesomea mpira na amecheza mpira, kwa nini usimpe uongozi? Tujaribu kuwaweka watu ambao wanavifahamu vitu hivyo kuanzia ndani mpaka nje. Kwa sababu kitu ambacho kilikuwa kinatupa changamoto ni katika elimu. Tulikuwa hatusomi, lakini sasa hivi watu wanasoma, zinakuza course tofauti kutoka TFF wanatuletea, tunashukuru sana TFF, wanatuletea course nyingi, tunasoma. So baada ya kusoma watupe nafasi sasa ya kile ambacho tumekisomea na kile ambacho tumekifanya tukiwa ndani ya uwanja, tukionyeshe dhahiri kwa vitendo tukiwa na timu sasa. Sio tena tunasoma baada ya mwisho tunakaa tu majumbani, inakuwa haipendezi, inakatisha pia tamaa.
Au Amiri, hizi nafasi zina mjuano.
Ndio kama nilivyosema, unajua mpira sasa hivi umebadilika sana.
Ndio.
Kuanzia the way wanavyochagua wachezaji mpaka the way pia makocha wanavyokuwa wanachagua. Na ndio ambayo changamoto kubwa sana. Unajua maisha yanabadilika. Amiri wakati anacheza mpira, mimi Amiri na sasa hivi tofauti. Wakati nacheza mpira ukijana, rasta nini kama unavyojua, si unajua? Lakini sasa hivi tayari na familia, umeshabadilika. So mtu anakuchukulia vile ambavyo ulivyokuwa unacheza, anakuchukulia mpaka sasa hivi labda ndio unaishi maisha kama hayo. Lakini sasa hivi ishabadilika, tuna familia, tunasoma. Ndio maana mpira tukaamua tuweke pembeni ili tuusome zaidi, tujue kile ambacho tulikuwa hatujakisoma. Tulikuwa tunacheza, lakini kuna vitu ambavyo vilikuwa ndani ya vitabu tulikuwa hatujavisoma. Tunavisoma sasa. Watupe madaraka tu ya tuongoze, alafu baada ya mwisho wa siku wade kutujaji kwa kile ambacho tunachokifanya.
Sawa sawa.
Yeah.
Amiri, tukimaliza pengine unatamani kuushauri uongozi wa Mwanza MZFA ufanye nini pengine kuviibua vipaji? Inaonekana kwamba kuna vipaji vingi lakini vinatoka nje tena ya Mwanza, vya Mwanza humu humu vinakufa.
Kwanza wajaribu kutaka ushauri kwa watu, kwa sababu MZFA ya Mwanza mimi nimejaribu sana kufika pale katika ofisi zao. Unakuta kwanza kiongozi mwenyewe hakujui. Kiongozi sio mtu wa mpira. Unauliza huyu kiongozi vipi? Yaani haujawahi kumuona wala generation yake hujawahi kusikia ikicheza mpira. Haujui mpira. Unaona sasa hapa kuna kitu gani ambacho kitakachoendelea? Ushauri hawataki kutoka kwa wachezaji wa zamani. Mwanza ina wachezaji wengi wa zamani ambao wako hapa, kina Juma Amiri, wako hapa kina Abdallah Bol, wako hapa kina Fumo Felician, tupo sisi kina Mrisho Ngassa, kina Tegete, lakini hawataki kutaka kujua nini ambacho sisi tulikuwa tunacho tunaweza kuwasaidia. Wenyewe wanafanya vile ambavyo wao wanaona kufanya. So wanakuwa wanakwenda sana tofauti. Ndio maana unaona mpaka leo Mwanza changamoto kubwa sana kwenye kupandisha timu. Changamoto kubwa sana kwenye kupata wachezaji. Wachezaji Mwanza wako wengi, lakini wengi wanakimbilia Dar es Salaam kwenda kucheza timu za Dar es Salaam. Kutokana na uongozi uliokuwa hapa, hawajaribu kuwaweka vijana pamoja. Mwanza vijana wengi ni wa Mwanza hapa. Ukiangalia kina Israel Mwenda kutoka Mwanza. Kuna wachezaji kutoka Mtibwa zaidi ya watatu kutoka nini wametoka Mwanza hapa, wanatokea Alliance. Hatuzipi support hivi vilabu ambavyo vilivyopo, sio Alliance, Mbao, Toto, Pamba. Federation haipi support.
So changamoto kubwa sana Mwanza. Wajaribu viongozi waliopo wajaribu kuangalia na wapate ushauri kutoka kwa watu ambao wamecheza mpira na wanajua mpira. Sisi tumesoma, lakini hata siku moja wewe mwandishi umetoka all over the way umekuja umenitafuta mimi kwa sababu unajua mimi na kitu fulani.
Ndio.
Lakini kiongozi niko naye Mwanza hapa, kwanza hana hata habari, akikuona hajui kabisa wewe ndio mpaka unaweza kujitambulisha mimi mtu fulani.
Hajui kabisa kwamba Amir Maftah yupo.
Sasa unaona kiongozi anijui hata mimi ambaye nimecheza timu ya taifa zaidi ya miaka 10.
Ndio.
Nimecheza Young African miaka 4 5, nimecheza Simba miaka 4 5, ambao nimecheza kwa mafanikio makubwa. Lakini kiongozi hakujui tena, getini anaweza kukuzuia kabisa. Kwamba wewe nani? Usiingie. Na unaona okay, unaamua ondoke zako. Unapoa, ngoja niwaache waendelee. Hawana ushirikiano mzuri kuanzia uongozi na vilabu, uongozi na wanachama ambao wanajua mpira wa Mwanza. Hiyo ni tatizo kubwa sana ambalo liko Mwanza.
Mimi nadhani hilo Amir Maftah limefika kwa uongozi.
Limefika na naomba walifanyie kazi. Inaweza kuwa limefika lakini muhimu walifanyie kazi.
Ndio.
Hiyo ndio la kwanza.
Lakini pia mchango wenu mkubwa ni kuzungumza. Mnajua mnapokuwa mnazungumza kinaonekana watu wakisikia ndo kazi inafanyika.
Ya, nadhani kadiri tunavyozungumza kama hivyo wanatuona na wanavyotusikia. Unajua kila mtu anakupokea kwake.
Ndio.
Anaweza kana kuona na kusikia, lakini analipokeaje lile jambo ambalo unalizungumzia? Hatuzungumzie hapa kwa ubaya, tunalizungumzia ili kuleta manufaa kwa vijana waliopo. Sisi tumeshamaliza.
Ndio.
We done it all, eh?
Ndio.
Tushamaliza. Sasa hivi tunataka vijana waweze. Alafu Mwanza ni aibu sana kwa sababu kipindi ambacho tunacheza sisi kwa kuna timu hapa. Ilikuwa tunacheza Toto hapa, walikuwepo hapa, wanacheza ligi kuu. Lakini ni aibu sasa hivi timu inatoka KMC inakuja kucheza uwanja wa CCM Kirumba. Hakuna timu Mwanza. Sisi watu wa mpira inatuumiza sana. Tunaona vijana wetu na vijana wengi sana, wajomba zetu ambao wanajua mpira wadogo, hawapati support kutoka katika hivi vyama vya mpira. Hawana ile njia ya kuongozwa katika system nzima ya mpira. Japo sisi tunajaribu kuwa na vijana, tuna vijana wetu miaka 17, 16, 15 tunawaongoza, lakini hatupati support kutoka kwa MZFA. Hiyo ni inakuwa kidogo sisi inatukatisha sana tamaa. Na tunaumia tunavyoona kwamba vijana wetu wanafika wakati wanaamua waache mambo ya mpira, tunaumia sana.
Sawa, Amir Maftah bwana, kikosi ambacho mlicheza nacho na Pyramid hapa Mwanza ambacho mkapata ushindi, unaweza kukumbuka ukanitajia kidogo?
Esperance.
Esperance ndio.
Hapa tulidraw nao kutoka bila bila. Nakumbuka golini alikuwa Ivo Mapunda, fullback ya kulia alikuwa Shedrack Nsajigwa Fuso ambaye saizi ni mwalimu EF kama sijakosea.
Ndio.
Fullback namba 3 alikuwa Abubakar Mtiro. Katikati alicheza Edwin Mkenya na Athmani Dichuji. Katikati namba 6 alicheza Athmani Idi Chuji. Hapa nyuma alicheza Mkenya mmoja anaitwa Edwin Mkenya na ya mmoja anaitwa Mapunda, mtu wa Morogoro. Namba 7 alicheza Saidi Maulidi. Namba 8 alicheza Mohamed Simba Banka. Namba 9 alicheza Babu Sunguti. 10 alicheza Ambani, 11 alicheza mimi.
Hicho ndio kikosi ambacho mlicheza kilitumikia
Hicho ndio kikosi ambacho tulicheza na hapa Mwanza, tulicheza na Esperance na tukatoka bila bila.
ligi michuano ya kimataifa. Lakini pia amezungumza kwa wingi sana, hasa akiutaka uongozi wa mpira uchague watu wanaojua mpira ili kuweza kufikisha mpira mbele zaidi, kwa sababu wanaamini wanaojua ndio wanaofanya vizuri, wanasoma, wanatamani kupata nafasi ili waonyeshe kitu ambacho wanacho. Lakini kikubwa zaidi alichokizungumza, kisu cha buchani akiishi makali, ikitokea timu bado zinamhitaji anaweza kufanya makubwa zaidi. Huyo ndio Amir Maftah na hii ni Supa TV na mimi ni Juma Maarufu. Tumezungumza mengi sana na Amir Maftah ili uweze kupata taarifa kwa umakini zaidi, lakini uweze kupata taarifa za mashabiki pamoja na vitu kama hivi vingi, basi subscribe Supa TV. Asilimia.
Hapo sasa hapo. Kwanza Young Africa na asilimia kubwa kutokana na kuja kucheza katika uwanja wake akiwa chini na ya washabiki wake, katika hali ya hewa ambao wanaifahamu, katika uwanja ambao wanafahamu, naipa asilimia kubwa, naipa asilimia 90 ya Yanga kushinda.
Ndio.
Iko 50-50 game, lakini Yanga nawapa asilimia 90 yako.
Asante sana.
Shukrani.
Bwana akatoa asilimia 90 kwa upande wa Young Africans, Simba 50-50 kwa sababu wanaamini lolote lile linaweza kutokea kama wachezaji wanaweza kujituma Morocco kama wao walivyojituma. Ilikuwa ni bado wamejituma, lakini uwanjani vikatokea vitu vingi sana ambavyo viliweza kuwakwamisha. Wewe endelea kufuatilia Supa TV pekee Tanzania daima. Tunazungumza michezo na tunazungumza na mashabiki wa Young Africans. Supa TV ni TV yako pendwa kabisa Tanzania.